Wow. Yaani msichana yenyewe amekuja hapa na nipigisha tu machenga machenga machenga. Ai. I must come up with something. Lazima huyo msichana nimfukuze. What if nimwambie shosho yangu ameniita? Ama nimwambie ng'ombe ya shosho imeanguka kwa kisima. Hapana. Hiyo haiwezi. What if si ni kwangu, wacha tu nimtoe tu. Nimwambie tu atoke, kuna emergency. Let me compose myself. Hizi ni shida gani nilijiletea bana? Ai. Twende.
Kwa sawa?
Niko poa.
Kuna kakitu kametokea na ningependa tuende tu hivi sitting tuongee kidogo.
Mbona instantly?
Hapa hakuna haja ya kukaa kwa bedroom. Tuende hivi sitting.
Mbona instantly? Mbona hutaki kukaa huku?
Instantly. Ah, bedroom hakuna haja, tunakaa na hakuna kitu tunafanya.
Sasa kwani kuna shida tukikaa huku?
Eh?
Kuna shida tukikaa huku?
Tuende tu sitting at least watch kidogo. Ah, actually hakuna time ya kuwatch.
Tunaenda kudu nini?
Mimi nimepigiwa nyumbani na nimeambiwa nahitajika.
Nyumbani aje? Na ukiniambia ni come.
Hebu kama kuja kidogo.
Ukiniambia ni come, kuniambia anything to do with home, sijui nini.
Ah ah.
Nini leo unanipeleka mbio mbio hivi?
Ah, kaa hapo. So nisonge.
Aha.
So, hiyo time nimetoka hapo nje kuna kitu kame happen.
Mhm. Mm.
Aki walai.
Kitu gani? Kitu gani?
Naambiwa nyumbani kuna bibi ya kazini yangu.
Mambo ya nini? Tena bibi ya kazini yako?
Wachana na huyo bibi ya kazini yangu, kuna sasa mtoto mwingine mwenye alikuja na yeye. Huyo mtoto amefukuzwa school fees nini, ako stranded sijui wapi.
Amefanya nini?
Yaani mambo ni mingi. So kitu tutafanya ni wacha nikuchukulie bag yako. I see you go and then pia mimi nikimbia huko.
Si ufanye hivi, si uende uniache.
Ah, hapa tuwachangi watu. Hata
Ama hata naweza kupeleka hadi.
kuna notice board iko hapo chini, hujasoma?
Naweza kupeleka, hakuna kitu yenye niko kaa hiyo kwa hii nyumba.
Okay.
Naweza kupeleka.
Na kusema ukweli unajua, okay, hii ni just by the way. Kusema ukweli hii kitu ulikuwa unaniambia tutakuja kufanya sijui nini, uakam, I'll cook. Kumbe ni kitchen yangu nataka kuona. Oh, let's go, let's.
Kwani there's a problem?
Unani hadi unanishika vizuri, let's go to the bedroom. Kufika bedroom hakuna kitu ina happen.
Ulikuwa unataka aje?
Lakini hii nimekuja is just by the way. Hii ya kazini yangu.
Hakuna kitu kama hiyo, niyo naekelea.
Wacha ni hapana.
No, stop being like that.
Si umesikia simu imelia?
Ah, ah.
Simu imelia hapo, umesikia wewe mwenyewe.
Mi najua tu labda hata ni story ya maboys wako or something.
Acha nikuletee bag yako tu.
Guy, you serious?
Niko serious?
Guy. Guy, what's wrong with him?
Ndio hii bag. Ndio. Kata simu tupo site. Aya, twende. Twende. Let me see you off.
Guy, are you serious?
Akiwa nataka kuja kuoga, nikimaliza kuoga tu hivi.
Imagine ndio naamka.
Twende.
Like so unataka niende nikiwa mchafu hivi.
Twende. Aki twende.
Guy, si poa.
Next time akiwa. Next time I'll make it up to you.
No, like there's no way.
Come.
Guy, ukoje wewe?
Next time.
Leo unanituambia aje? Hadi siwache niangalie vitu zangu.
Next time. Aki, ni emergency, ni emergency, ni emergency.
Labda kuna vitu zenye ziko hapa.
Eh?
Guy.
Chini hapa, unajua tu kwangu.
Hebu acha kwanza nione bedroom.
Ah, hapana, twende.
Labda kuna kitu nimesahau.
Ah, twende, nakuletea.
Guy, hadi hutaki nivae viatu. Guy.
Ni emergency. Unaweza enda hata ni hizi zangu.
Guy, ah.
Shika.
Wewe, bye, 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 bye.
Oh, sorry, bye. Bye. Ni emergency. Sawa. Bye. Evacuation successful. Bro, shukran sana manze. We, hiyo phone call yako imeniokolea mtu wangu. Vile unachezanga hii skit mtu wangu. Aona for ingia Oscars. Hingo imenitoa. Jacob bless manze. Rastaman never fails. Oya, oya. Thank you for watching that video. Kindly remember to subscribe. Go and register on 1xBet and use the promo code 1xKenya and get 200% bonus on your first deposit. This is Mayoyo, your number one plug.